Mimi naweza kuwashauri timu ya Bana Ponga wafukuze tu wakocha wote, wajibebe wao kama wao. Kama sisi Dimo All Stars tunajibeba sisi kama sisi, hakuna kocha wowote ule kudia Dimo All Stars. Makapteni ndio watasimamia kubeba timu yetu.
Imagine Laurent apende kustaafu. Naisha kwa anacheza demo ya miaka 10. Nani Moge apende kustaafu, anapenda tu yaanze anze. Imagine nani tuseme kwamba nani Grace apende kustaafu.
Ya mimi nitawaidia washabiki wote wa Dimo All Stars wategemee furaha tarehe 26 tutacheza na Eagle Rapid. Yeah.
Okay.
Moja inatosha.
Hata moja inatosha. Lazima tu tuchukue ushindi.
Sio wamekataa mechi.
Walikataa game, walikataa.
Oh, mlikuwa mmeshaomba game? Why walikataa?
Eti wapo sawa.
Na waka cancel mechi ya Wisconsin kisa kwamba hawaelewani.
Ah.
Unajua,
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Kaka zangu karibu sana.
Asante.
Mko poa?
Yes.
Fresh, mjisikieni huru na first of all kabisa nataka mjitambulishe majina yenu, mnaitwa kina nani na mengine yafuate baadaye.
Ya nitaanza hapa. Ya mimi kwa majina naitwa Songolo MK.
Okay.
Yeah.
oh, mimi kwa majina naitwa Membra Konde Boy, Baba Rosa, Baba Haaland, Baba Safia. Ndio hivyo.
AKA nyingi sana.
Yeah.
Okay, poa, lakini mimi nazoea sana kuita Konde Boy.
Konde Boy.
Ehe. Poa bwana, mimi niseme tena shukrani sana na karibu sana mjengoni. Nafikiri lengo lilosababisha mimi niwaite hapa, nipenda kujua kuhusu sekeseke zinazopitikana mtaani sasa hivi. Lakini kabla sijaenda huko nitaka kwanza niulize kuhusiana na timu ya hapa ya Bana Ponga. Nafikiri nyinyi ni moja kati ya kuna kiongozi wa Bana Ponga yupo hapo, lakini pia blaza hapa ulikuwa na sijui niseme shabiki kama ulivyoelezaga. Nafikiri tushakafanya exclusive kadhaa ukawa unasema kwamba wewe ni shabiki kabisa damu damu wa Bana Ponga. Kwanza kabla tujaenda kwenye sekeseke ninazosikia siku hizi, nataka kwanza tu mlizungumzie swala la timu ya Bana Ponga. Mnaona Bana Ponga mwaka huu nini kinafelisha Bana Ponga na kwa nini Bana Ponga ime cool down sana kimchezo?
Ya hiyo ni kweli, mimi nilikuwa kiongozi kubana Ponga na kilichokuwa kinafilisha timu ya Bana Ponga ni uwingi wa wachezaji na ukosefu sana wa mazoezi. Mchezaji anapiga dakika 2 zoezi, unategemea ndio kucheza dakika 40 kwenye game. Hicho kitu kilikuwa kinasababisha Bana Ponga kuruhusu game za mingi.
Okay. Sawa, wewe ulikuwa kiongozi wa kwenye rika gani? Ulikuwa kiongozi gani kwenye timu?
Nilikuwa mtu wa discipline kwenye timu ya Bana Ponga.
Okay. Okay. Kaka, labda tusikie maoni yako na wewe.
Okay, mie kwenye timu ya Bana Ponga nilikuwa kama shabiki.
Okay.
Kwa sababu mimi nilicheza mpira sana kambini. So nilikuwa napenda mpira sana. Sorry, sauti iko sawa.
Tunaelewa.
Yeah. Kwa hiyo nikaangalia mpira nikasema no. Hii timu kama imeboronga. Imekuwa na mazoea wale wale. Wale wale. Kwa hiyo hao mbona wanakuja nyuma walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo utakuta mchezaji ni yule yule, utakuta ni mlevi, utakuta ni mtu mzima shaoa, mambo ya hivyo majukumu, lakini unamweka juu ya umri.
Okay.
Ndio maana niliona kama hii timu imefeli huu mwaka kabisa. Ndio hicho kimefelisha kabisa. Yeah.
Okay. Mmejaribu labda kuwaweka chini na kuzungumza hayo kuhusiana na timu, tufanye kitu gani ili timu ipate kurudi kwenye hali yake ya zamani au ya kawaida?
Ya kipindi nilikuwa kubana Ponga niliwahi kuambia makapteni, kwa sababu sehemu hii kwa watu wengi lazima kuanze kuwa tu na mikutano mingi. Huyu anakuja kupiga zoezi leo, huyu anapiga kesho, huyu atacheza game ya leo, vitu kama hivyo. Na kingine kilichoficha sana ile timu Bana Ponga ni makocha. Huyu kocha kuna wajore wake wenyewe anapenda, huyu mwingine kuna wachezaji wake wenyewe anapenda. Hiyo vitu vilikuwa filisha sana ile timu ya Bana Ponga, kwa sababu mimi kwa sasa siko tena kubana Ponga.
Okay. Okay. Sawa. Nataka nijue labda una kitu gani cha kuwashauri Bana Ponga? Umesema kwamba haupo tena kule, lakini neno gani ambalo unaweza ukawaachia wewe kama mtu ambaye ulikuwa pale wa discipline? Naamini huwezi ukaitupa Bana Ponga, na kama inaweza ikatokea labda ni sababu zako binafsi na ni kitu ambacho kipo rohoni mwako, lakini as mtu wa umu ambaye ulikuwa mwanamemba wa Bana Ponga, kiongozi wao, una lipi la kuwashauri?
Mie naweza kuwashauri timu Bana Ponga wafukuze tu wakocha wote, wajibebe wao kama wao. Kama sisi Dimo All Stars tunajibeba sisi kama sisi, hakuna kocha wowote ule ku Dimo All Stars. Makapteni ndio watasimamia kubeba timu yetu.
Okay.
Wao wakifanya hivyo watakuwa vizuri, lakini tena wakiendelea kuwa na vya makocha wataendelea tu hivyo huku kuwa na mavurugu vurugu kila siku.
Okay. Shabiki kama shabiki. Tunaomba shauri yako mzee.
Sawa, mimi kwenye timu ya Bana Ponga sikuwa na cheo, hapana kabisa. Ila nilivyokuwa naona ile timu inaenda kuanguka ni kwenye upangaji wa list. Kila kocha alikuwa na wake, unaona wale wake.
Watu wake ambao anawapendelea. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inafika kiwango huyu anamwambia huyu simama, huyu naye anamwambia huyu simama. Sasa wote wawili wanasimama, nani aingie? Inakuwa ni shida. So ile kitu ilileta mgawanyiko kwenye upendo ndani ya timu.
Okay.
Kila mchezaji alikuwa anajikuta kwamba akiwa kocha fulani mimi nitaanza, akiwa huyu mimi nitaanza. Cha mwanzo uongozi pia wa Bana Ponga, utakuta timu inakosa maji, inakosa vitu yani ile amsha lakini na wako na uongozi.
Inakosa maji ya kunywa.
Sisi kama mashabiki tunafanya yale mambo kuona timu ni yetu, tununua maji sisi.
Okay. Mnanunua maji nyinyi. Okay.
Pili, timu makocha na mashabiki na wachezaji walikuwa wanakata tamaa mapema, timu inafungwa, hawana imani ya kugomboa. Sisi kama tena mashabiki tunawakaza kuhamasisha wachezaji mpaka timu inafika inagomboa.
Mnaanza kuhamasisha
Kwa hiyo hiki kitu kimefanya timu iwe na matatizo. Pia matusi yalikuwa mengi sana.
kwa wachezaji, kwa viongozi.
Mimi viongozi, wachezaji mpaka sio mashabiki.
Okay.
Mimi niko hapa, mimi ni mtu mzima na familia na watu wangu, watakuja wataona kumbe baba alikuwa anasema hivi.
Oh yeah.
Niko na Safi pale, niko na Rosa pale, niko na Haaland pale, wote ni watu wangu.
Okay.
Kwa hivyo sifanye kama kitu cha ujinga cha kuniaibisha mimi, kwa sababu najua nina familia nyuma inaniangalia, watakuwa wataona waangalia baba yako kama hivyo.
Watakuja kukiona.
Kwa hiyo nafanya upendo wa mpira, lakini kuna kipindi walikuwa wanachukua wanatuposti, kuna kipindi tulikuwa tunateseka juu ya Bana Ponga, nanunua maji nabeba kwenye bega langu mimi mwenyewe ili timu iende sawa.
Mabega.
Kingine, timu Bana Ponga yenyewe inaanza kujifelisha kwenye jina.
Okay.
Makocha wenyewe ni Bana Ponga, tupendi Bana Ponga. Ni Congolese, ni Dimoi, yani wenyewe tu hawaelewani. Kwa hiyo hiyo kitu ilienda ikaenda, timu ya Bana Ponga ikawa na wachezaji wengi sana, wakawa wanajificha, vipaji vinajificha ndani ya vipaji vingine,
Kwa sababu wachezaji ni wengi.
ni wengi.
Okay.
Timu na wachezaji 108. Sasa mimi nikasema hizi ni timu 4 wala 3.
Karibia timu 4 hizo.
Mimi nikawa tu naongea kama vile maoni yangu kwenye group, sema hapana, tuko wengi, lazima tufanye timu hata angalau hata 2 3 hapa ili wengine waonekane, nyota zao zing'ae.
Wapate nafasi na wao wanacheza.
Lakini tukijirundika hivi tutakuwa tunafifisha nyota zingine ambazo ziko nyuma na zinahitaji nafasi.
Zinahitaji nafasi ya yeah.
Imagine hatutikalia tu ule ni member, hapana. Kuna Yamala Messi ameenda, unaona, lakini ukasema hapana, tufanye B, unaona, ukasema okay, ni mzuri, lakini tuangalie tunaandaa nini kesho ya watoto. Ikaenda hivyo, kaka kimya. Oh, ndugu yangu huyo hapa akanipigia simu siku moja, kaniambia hapana, hii mambo yanaenda vibaya, tunafilisha watoto. Okay, mimi nikasema haina shida. Mimi ni mtu ambaye napenda mpira sana, kwa sababu mimi niishi kwenye mpira. Kwenye maisha yangu, mchezo wangu wote ni mpira. Napenda mpira sana. Nasema hata mtoto wangu, mimi nina mtoto mmoja wa kiume. Sema oh, mtoto wangu huyu. Huyu.
Natakiwa awe kama baba yake.
Yaani huyu ndo nasemaga hivi. Sema huyu wangu huyu, huyu atacheza. Unaona, lakini japokuwa lakini huyu wangu atacheza. Sio kwamba nasema vibaya, juu napenda mpira.
Yakaenda yakafikia mpaka hatua ya timu igawanyike. Timu ilipogawanyika kukaja maneno mengi sana. Sisi tukachukua wadogo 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 ili tuwe tunaamsha vipaji. Lakini mambo yakawa mengi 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 mengi. Nitaongea lakini sisema sana sana mwenye mwenzangu ataongea.
Okay.
Ila mimi nitaongea mbele ilivyoendelea sasa.
Sawa, mimi nafikiri ni vizuri na tunahitaji kujua zaidi kuhusiana na ugawanyiko wa timu ya Bana Ponga kama ulitokana na nini. Lakini pia ningependa nijue mwanzilishi kabisa wa kugawa timu alikuwa ni nani? Na lengo la nyinyi kugawa timu kama mlivyosema wachezaji ni wengi, lakini baada au tukiachana na wachezaji kuwa wengi, kuna lengo gani lingine ambalo labda mnalipangilia nyinyi kama nyinyi viongozi wa Dimoy All Stars?
Ya mwanzilishi wa timu ya Dimo All Stars nafikiria ni mimi. Baada ya mimi kutoka kwenye uongozi wa Bana Ponga, kuna baadhi ya wachezaji walikuja kwangu wakaniambia mimi naweza nikawasimamia na tutakuwa sawa. Mimi nikawaomba kama mimi naweza nikawasimamia kweli, lakini kile nitaomba kutoka kwenu mniheshimie tu basi, kila kitu kitakuwa sawa. Wakasema eti wataniheshimia.
Okay. So baada ya wewe kupata hayo malalamiko aidha hayo mawazo kutoka kwa baadhi ya wachezaji, wale wachezaji walikuwa wale wachezaji wa A-list ya kule kwenye Bana Ponga au kulikuwa ndio wale machipukizi au niseme sijui nikitamka jina yes Makinda, okay.
Makinda.
Shukrani sana kwa kunipatia uwepesi wa kuongea.
Hey.
Ndio waliokuja.
Ya kuna baadhi wengine walikuwa wachezaji ni wadogo wa miaka 16, 17.
Okay.
Ya ndio walinifuata wakaniambia hivyo, na mimi nikakubali ombi lao, nikalitumikia kazi na mpaka sasa timu ishakuwa vizuri.
Okay.
Ya.
Sawa, hilo lilianza lini labda kama una kumbukumbu?
Ila hii timu ya Dimo All Stars nafikiri ilianza tokea ile game ya Bana Ponga na Ndondo FC, ndio ilianza kutokea ya mpaka sasa.
Mpaka sasa. Sawa. Wachezaji mlisema walikuwa wengi sana kule Bana Ponga. Nataka nijue idadi ya wachezaji ambao labda mmeshakuwa nao sasa hivi kule kwenye timu yenu ya Dimoy All Stars.
Oh, Dimo All Stars sio timu eti ni ya Babondo Bakongomani, hapana. Ni timu ya kila kabila yote ile.
Yeyote anayehitaji kuja kujiunga na nyinyi.
Ya anajiunga ya. Kwa sasa nafikiri kuna wachezaji karibuni hata 30 na kidogo hivi wako kule kwa timu ya Dimo All Stars.
Poa, itakuwaje labda nao wakija kufika kuwa mpaka 100 na vitu kama walivyokuwa kwenye Bana Ponga?
Ya kama kutakuwa mwingine atakuwa na uwezo wa kusimamia nyingine timu ya inajigawa ya.
Inajigawa tena. Okay. Poa sana bwana, mimi nafikiri tunaenda sambamba kabisa. Kile tunachohitaji kukijua, nafikiri tutakijua kupitia nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wahusika, nyinyi ndio wenye timu niseme hivyo. Lakini pia ikakuwaje sasa mpaka mashabiki wa Bana Ponga wakaja huku kama tulivyosema brother alisema alikuwa shabiki wa Bana Ponga. Ilikuwaje labda ukamuona huyu jamaa anafaa kuja kufanya kazi huku au kuja tusimamie hao watoto huku ili tuendeleze vipaji vyao? Ulijisikiaje au mawazo yako yalitokana na nini mpaka ukaamua kuapproach, kuwatoa kule kuwaleta kwako?
Oh, ye mpaka kuja ku Dimo All Stars ni kwa sababu ni mtu anapenda mpira na anaona vipaji viko vingi sana, na mchezaji huwa anaonekana kama yuko anacheza, na hakuna mwenye anakuwa anafurahia kukaa benchi kubana Ponga hata kwenye zoezi, mtu anapiga dakika 2 zoezi. Hiyo kitu ndio maana kilikuwa arudisha sana Bana Ponga nyuma, na yeye ni mtu anapenda mpira, ndio maana iko kwetu na iko na mimi pamoja.
Okay. Kwenye All Stars labda yeye ni kama nani?
Yeye ni mshauri mkubwa wa timu ya Dimo All Stars FC.
Haya, kule alikuwa hana cheo, huko ana cheo. Oya, sana nataka nijue kwanza kwa upande wako brother. Wewe unafurahia kwenda kufanya kazi na brother hapa?
Oh, no. Mie sorry, sauti iko sawa.
Yeah, okay.
Oh, mie kwenye timu ya Dimoy All Stars mimi niko pale kama mshauri kwa sababu nimepewa cheo ushauri juu mimi nilicheza mpira sana kambini. Japokuwa sikuvumaga kivi, lakini nilikuwa mchezaji mzuri kwenye first 11 ya kijiji. Nitakuwa unaona, kwa hiyo pale nafurahi sana pale kwa amani. Ila kenye ningependa kuongea ni hiki kwamba Dimoy All Stars sio timu ya Wabembe au ya Congolese. Ni timu ya kila mtu ambaye anajua ana kipaji. Tunamkaribisha. Yeah.
Okay. Kuna maneno ambayo tunasikia sikia mtaani kwamba mko nanunua wachezaji, sijui wanasema hao Huyu kanunuliwa sijui 500 ya dola, mwingine amenunuliwa sijui, kila mtu anaongeleka kwa kiasi chake. Hizo hela ni kweli wachezaji wananunuliwa?
Hapana, hakuna mchezaji ambaye ashanunuliwa, bali wachezaji wenyewe wanakuja kwa sababu kule kuna furaha na kuna upendo, na sehemu ambayo iko upendo lazima watu wengi wapapenda hapo. Ndio maana wachezaji wengi wanakuja.
Okay. Poa sana. Kuna yale maneno ya kusema kwamba ile timu kuna viongozi wote sijui ni walevi, vitu kama hivyo, yani kuna maneno mengi yanakuja, hata napenda kidogo muyafafanue ya maneno. Kuna wanaosema kwamba wale hata sijui baada kabla ya mechi sijui watakuwa wanakunywa pombe. Yaani maneno ni mengi sana yanayoongeleka, na mimi natamani niyajue, na ndio maana sikupenda kuficha, kwa sababu nahitaji ule ukweli na mashabiki na wale watazamaji pia wa Moz Public TV wapate kuelewa nini kinaendelea. Hizo kauli labda zimeshawafikia, na kama zimewafikia mnazichukuliaje nyinyi kama
Okay, mimi nitaongea samahani kidogo kuhusu swala, msamaha kiongozi.
oh.
So unajua hapa tulipo tunapishana, watu wako tofauti. Kuna watu ukifika kwenye familia zao wanaheshimiwa sana, na unajua maneno lazima yawe mengi. Kuna mtu anaweza kuwa hatumii pombe lakini ana matatizo yake sana, unaona? Okay, All Stars waseme kwa watu wanatumia pombe. Je, tukirudi bana Ponga kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wao hawatumii pombe? Na wanaanza, tuanze namba 1 mpaka namba 11.
Sio.
Lazima hapa tutapata tano wanasema wanatumia pombe. Tukienda kwenye viongozi vyao kuanzia ule rais mpaka hao chini hawatumii pombe. Lazima tuseme ukweli, wanatumia. Okay, tuache hapo. Tuende kwenye mashabiki. So wanatumia pombe. Oh, pombe ni swala tu ya vijana Marekani wanatumia. Lakini je, unatumia kiasi gani? Unatumia kwenye misingi gani? Imagine mtu kama wasema kama mimi wafalme anatumia pombe. Bro, mimi nishafanya kitu gani cha mbaya hapa ni moyo? Hakuna. Ila timu yetu ni timu ambayo wanapenda waipakaze matope ili iharibike. Lakini timu yetu iko nguvu sana. Imagine hatujacheza mechi hata hii hata moja. Lakini kwenye kijiji chote cha Demoi ishakuwa ndo nguzo. Mamesaje tukutanane. Niko na audio nyingi zao na waheshimu
Zinasema nini hizo audio?
kwa sababu wanasema tukae chini tuongee. Lakini sisi na wao tuongee.
Okay, nyinyi na wao
Kwa sababu tunaheshimiana. Siwezi fanya vitu kama vitu. No, mimi napenda mpira. Dimoi ilicheza match na wa China. Mimi ni mtu All Stars. Lakini mchango wangu niko na audio zao, wamenishukuru wengi. Kwa sababu mimi naonyesha mimi ni mwanasoka. Mimi sifanyi fitna. Lakini wao wanafanya fitna hivi. Imagine sisi tunakunywa pombe au wala wakunywi pombe. Sasa wewe unasema mtoto wako asicheze huko, wakati mimi mtoto wako anacheza kule. Nani ndo ana akili timamu ambaye anakataza mtu furaha yake? Kama sio wewe ambao ukunywi pombe, unamkataza mtoto asicheze kwenye furaha yake. Unamkataza. Sasa mimi ambaye nakunywa pombe, nashindwa kumkataza mtoto wangu wala mdogo wangu ambaye anacheza kule. Maana najua hii ndio furaha yake. Hiyo ni kosa. Nafikiria mimi hata jana waliniambia maneno mengi, sikuwa na maneno ya kuongea sana. Walikuwa pale waliona. Nilifika pale kaza president wakaanza kuniambia maneno mengi sana. Hakuwepo huyo. Lakini mpaka nifike kiwango cha kujibia nini na nini. Kuna mtu ananiambia simu, no, wewe Konde Boy, mimi nina kauli kwa dogo zangu mimi. Mimi wewe kuwa na kauli kwa dogo zako. Bro, wale ni ndugu zangu. Mama mmoja, baba mmoja, damu moja. Nalipa renti pale wanalala wao wanaenda shuleni. So, uniambie mimi nikose nguvu kwa yule mtoto. Ile sio sawa, lakini niongeaga basi nao hapana, ile ni furaha yake. Lakini ukisema tufanye mambo ya familia kwenye mambo ya mpira, tutakuwa tunafanya mpira sio fair play.
na mtaua vipaji.
Tutaona vipaji vingi. Kwa sababu mimi niliongea siku moja, siku moja pale nikasema no, Moge na Bakari, ndugu wako ni mchezaji mzuri sana. Ila msamani nimetaja. Yule dogo ni mchezaji mzuri, nilivyomuona anacheza vizuri. Unaona? Wakasema no, mimi ndugu wangu anacheza huko labda nikufe. Na Jacques akasema no, mimi wadogo zangu hawezi kucheza huko, labda hapa kutoe kidole kingine. Unaona? Niko no, hiyo sio mpira, sio mpira. Mimi nikasema no, mbona mimi wadogo zangu na wadogo zangu wanajua kucheza mpira kama vile Haaland. Anajua kucheza mpira. Mbona yuko kule? Akasema wewe hauna kauli kwa wadogo zangu. Ndio maana leo ako official All Stars. Ndio tunasema ndio sina kauli. Leo ni official.
Ile sio sawa. Mpira ni furaha. Sasa wenzetu wamechukua mpira ni beef. Unajua wengine wanapata kwenye wake zetu mahabari, wanapeleka huko kwa viongozi wa Bondo.
Yeah.
Hapana. Tunacheza mechi na Cedar Rapids.
Okay.
Tutaenda kule tuwashangilie, ila tunaenda kuwazomea.
Ndio walivyosema wao.
Ndio walivyosema wao. No, wasio kuelewa kwamba hapa kuna kipaji kinajificha. Vipaji ni vingi sana. Kipindi kile cha nyuma, ndugu zangu Moz Public, tulikuwa tunakutana hapa nyumba za Wabondo ni 10. Sasa hivi ni zaidi ya 200. Hiyo hivi vipaji tutaviweka wapi?
Na vitaenda wapi?
Na vitaenda wapi? Imagine Lorento apende kustaafu. Naisha kwamba anashida dimoe miaka 10. Nani Moge apende kustaafu, anapenda tu yaanze anze. Imagine nani tuseme kwamba nani Grace apende kustaafu. Sasa hawa wadogo zetu wawasubirie mpaka mtakapofikisha miaka 40 ndo wainuke.
Upate zile nafasi.
Hiyo ni shida. Lazima tuwe tunafanya ile limit. Kambini ME kuna timu tatu na kulikuwa tu klase 9. Timu tatu. Tuna amani.
Okay.
Unaona? Tunaenda kwenye zone ya 3. Kulikuwa Bilombe, kulikuwa Alliance, kulikuwa Red Cross, kulikuwa Barcelona, kulikuwa CDS. Ile ni kuna vipaji. Sasa wao wamekuja na maneno mengi sana. Ndio maana nipenda niongee kwenye public. Sikuwa na muda wa kuposti posti kwenye Facebook na nini, niongee leo hapa kwenye Moz Public TV. Timu yetu ina wachezaji wazuri sana. Mimi nasema ina wachezaji wazuri kwa sababu tuna wachezaji ambao wana umri wa kuendana na mpira. Mimi nilikuwa nacheza mpira kwa umri wangu, nikimbizane mbio na Ire. Sitaweza.
Hauwezi.
Siwezi. Au mimi nikimbizane mbio na mdogo wangu huyo wa Haaland.
Ala.
No, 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 sitaweza.
Takutoa mapovu.
Ataniumiza sana. Unaona? Kwa sababu wao wanapenda tung'ang'anie ng'ang'anie. Na kitu ambacho kinanishangaza sana mpaka watu wapande hivi, kuna vitu ambao walikuwa wanavipata lakini hawaongei. Na ndio maana unaona watu wanang'ang'ania kitu. Kitu kama ni mpira tu wa kawaida. Kwa nini uking'ang'anie?
Ulikuwa unapata vitu gani?
Sasa hapo ndo wajua wenyewe kwa nini mnakataa timu, mko watu 40, 200. Ingine mie imetoka iende sehemu nyingine. Kwa nini muichukie? Yaani hapo kuna kitu ambacho walikuwa wanaona kwamba wale watu wakienda kule wataona kitu kingine ambacho wale walikuwa wanapata.
Okay.
Unaona? Na ndio maana unaona timu inashindwa kuwa na ule uaminifu. Sasa no to bless wadogo. Hivi mimi nikisema kwamba leo namtangaza mdogo wangu. Mdogo wangu atakuwa kwenye timu yangu au timu yetu, wanamuita msaliti. Usaliti ni ndoa. Walifunga naye ndoa. Ni ndoa. Tukisema kwamba no, Ebunga ali left kwenye group na alifanya interviews, ni ndoa. Mlikuwa na mkataba naye. Mlikuwa mnamlipa nini? Sema kwamba leo no, Armo ni kapteni wa Bana Ponga.
Okay.
Sio shida. Mtu anaangalia kwenye opportunity. Hata company leo kwa Amazon ndio ku track. Amazon kwamba wewe ni msaliti. Hapana. Kwa wao wanatengeneza njia kusema kwamba wao ni watu ambao ni wasaliti. Mimi sio msaliti, sio mke wangu. Sijamsaliti, sio nimecheat. Sio mke wangu. Yule sio baba yangu. Aseme nimemwacha nikaenda sehemu nyingine. Hapana. Kimsingi ndugu zangu, mpira ni upendo, ni furaha. Lakini walivyokuja kuingiza mpira kwenye familia, sema ndio kwangu kucheza kule, labda nikufe. Hasa mimi naamini na watoto zangu.
Yeah.
Sio sawa.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana.
Okay. Brother, mimi nafikiri hayo yalikuwa mazungumzo ya kuhusiana na lile swali la kusema kwamba zile kauli za pombe kama zinawafikia. Nataka nijue pia kidogo kuhusiana na kwako. Wewe hilo swala labda unalichukuliaje?
Oh, mimi mtu alikuwa anazungumzia kuhusu pombe naona ni kawaida kwa sababu kwanza mimi mwenyewe pombe ni starehe yangu.
Okay.
Yaani nina mke na mtoto, nina familia, hakuna mwenye ashagawahi enda kinyume na vile huwa naongea pale nyumbani. So mtu akiongea kuhusu pombe naona ni kawaida kwangu tu.
Kwa hiyo hujali na hayo maneno.
Yaani mimi ukiniambia kuhusu pombe naona tu ni kama vile nilikuwa naambia pastor achana vya kanisa ndo. Ya kwangu. Ukimwambia pastor achana vya kanisa ni kama vile na mimi unaniambia mimi ni achana vya pombe.
Achana na pombe.
Yaani sioni ajali sana.
Okay. Poa sana. Lakini sasa kuhusiana na haya maneno ambayo yanazungumzika mgini mwetu au niseme kwenye estate yetu, unahisi labda litakuja kuleta picha gani hapo mbele?
Hapo mbele kwa mtu mwenye hajui vya mpira itakuja kuleta giza hapo mbeleni, lakini kwa mtu mwenye anajua vya mpira anaona ni kawaida. Yeah.
Sawa. Poa.
Nafikiri brother alisema hapo kwamba mna game ambayo mnaiandaa sijui na CD Rapid kama alivyosema. Nataka nijue labda mnajiandaa vipi kwenye hiyo game, na nahisi mna muda kama ulivyosema, nafikiri mmeshaanza kuandaa mazoezi na kila kitu. Maandalizi yakoje labda na kwenye hiyo game, na tutegemee vitu gani kutoka kwa Dimoy All Stars?
Ya mimi nitawaidia washabiki wote wa Dimoy All Stars wategemee furaha tarehe 26 tutacheza na Eagle Rapid.
Okay. Sawa. Kuna post ambazo nilikuwa naziona unaziposti posti kwamba kuna jezi za bure za mashabiki. Zile zitaanza watu wataanza kuzipata lini zile?
Ya zile watu watazipata siku ya game ya tarehe 26. Kuna jezi 20 za mashabiki ni free.
Free.
Ya free.
Free kabisa kwa bure.
Mtajuaje kama mtu ni mshabiki? Au kwa sababu nafikiri kwenye nguo mtu anaweza akaja tu, naomba na mimi ni mshabiki wenu, anapata nguo afu ana.
Me
Mtakuwa mnaangalia vigezo gani vya kujua huyu ni shabiki yetu kabisa ambaye anastahili kupata hii jezi?
shabiki yangu kwa naangalia kwa kigezo, kwa sababu sijawahi kuona mshabiki wa Madrid anavaa jezi ya Barcelona kama anacheza Barcelona Madrid, sijaona. Mtu akivaa kitu yani hivyo aisha kipenda kile kitu. Yeah.
Sawa. Safi sana bwana. Mimi nafikiri tuko hapa na mablaza hapa, nafikiri tunaongea mambo mengi kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye timu ya Bana Ponga. Kumeshajikata timu nyingine inaitwa Dimoy All Stars, na hawa ndio kama viongozi wa timu ya pili. Nafikiri kuna pendekezo zinazokuja kwamba inatakiwa mwende kule, mwende kusema kwamba okay, tumeamua kugawa timu lakini sisi ni kama vile B ya Bana Ponga. Na naamini kuwa brother aliyasikia hayo maneno pale msibani, japokuwa sikusikia amejibia kitu chochote, lakini nahitaji sasa ajibie hapa kupitia Moz Public TV ili kila mtu aende kuona nini ambacho kilicho rohoni mwenu.
Sawa bwana Moz Public TV, mimi kama nilivyokuwa pale msibani, nilienda pale ilikuwa ni msiba. Sikuenda pale kuongea mambo ya mpira. Lakini naona watu wengi walikuwa wananipenda niongee mambo ya mpira. Ongea hiki mpira nini, ongea hiki mpira. No. Ile mambo niliona no, nikae kimya ili nisije nikaongea mambo akasema no, ameongea hiki. Okay. Kusema kwamba nijibie Dimoy All Stars ni na mimi sipendi kuongea sana. Na ndio maana uliona mimi nilipost hata kwenye status yangu. Fika hata wale ndugu zangu wa karibu wale mind sana. Kwa nini nimepost hivyo? Nilipost juu nilienda pale msibani. Sikuenda kwenye kubebana juu ya mpira. Nilienda tukae msibani, tumalize mambo ya msiba, kila mtu aende zake nyumbani. Lakini mimi kufika pale kama ni mkosi. Kila mtu ananiandama na wazee, unaona? Na vikao, wengine wananiita mara nikuye huku, mara nikuye huku. Niona kama kwani wananisumbua jua nini? Ikawa maneno mengi mpaka nikafikia kiwango cha kuambia kwamba mimi sina kauli, hata ndugu zangu vitu kama hivi, najua kila mtu amesikia pale. Ndio maana nikaposti kwenye status zangu mpira na familia viendani. Unaona? Na kwenda huku Babondo ni juu ya mpira, mbona wenyewe wameshindana? Unaona? Kwa nini mimi niende? Nikawa kama vile wananisumbua sana. Ila nitajibu kwenye public watu waelewe sasa. Ni kwamba mimi sikupenda kujibu sana pale jana juu ya maswali yao yalikuja vibaya sana. Ila Dimoy All Stars ambayo tuko na ndugu yangu hapa ni timu nzuri sana. Tuna wachezaji wazuri sana, ndio tumeamini tume barua ya mechi. Pale Bana Ponga kuna wachezaji wazuri sana. Siwezi kukataa. Lakini na sisi tuna wazuri. Kwa wale wazuri wetu ni wetu, wasiwafanye kuwa bifu. Mimi nikiwa pale niko na Ibunga, niko na Haaland. Unaona, niko na Ere pale, niko na Efrem, ni wazuri. Na wao wakiwa pale wako na kina Grass, Bakari, ni wazuri. Lakini sisi hatuwaongelee. Lakini naona kwamba hii timu kwa nini inaongelewa sana? Mimi kufika ni mada za All Stars. Kumbe wenzetu hawajiamini. Kikosi chao ukitoa wachezaji 4, hii Bana Ponga 4 kinaisha. Hapa hakuna timu. Nakwambia serious. Wanajigamba wale mabeki. Ukichukua kama vile alikuwa ananiambia pale jana nani Jacques. Jacques hawezi kuwa bo kama Irene. Sijasema ni mbaya, tunaangalia umri. Umri unachea. Tuseme kama vile Bofu Grass. Hawezi kuwa bo kama wale wadogo, ila wao wanashindwa kuachia wadogo sehemu. Ndio nasema kwamba timu yetu ni nzuri juu kuna wadogo. Rafiki yangu Laurent ananiambiaga sana, nishaenda, nishachoka sana.
Kwa hiyo ndio hivyo, ila timu yetu ukipenda list yetu tukwambie, nitakwambia imejaa kabisa, ni nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Poa bana, mimi nafikiri tumeongea mengi sana kuhusiana na timu yenu, lakini nafikiri kuna mimi kama mimi kuna kitu ambacho nakisubiria ambayo itakuwa ni game yenu nyinyi na Bana Ponga. Napenda tu imagine hichi kitu kwanza, tukiwekee kama mfano. Kama ikija kutokea mnacheza na Bana Ponga, mnahisi labda hiyo game itachezeka vipi na nini kitakachotokea kwenye game? Kwa sababu nafikiri sio kitu rahisi nyinyi mkutana alafu kutokee tu vitu vya kawaida kawaida. Nahisi kutakuwa mambo mengi, lakini nataka tu imagine kwanza hichi kitu, nyinyi kama viongozi mnahisi mkikutana nini kitakachotokea na matokeo pia yatatokaje?
Oh. Kuhusu derby sie na Bana Ponga, tutafunga tu Bana Ponga.
Hawa hapa hakuna timu pale.
Uliza kwa sababu gani tutafunga?
Sababu gani? Yes.
Jina Bana Ponga inaanza mwaka gani?
Haina muda mrefu.
Walioanzisha hiyo jina walikuwa wanani?
Mimi nilianza kuisikia tu, lakini sikujua nani ameanzisha.
Na sisi tulienda na yetu Ponga yote. Lazima tutafunga.
Oh, kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa waanzilishi wa Bana Ponga na mmehama.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ile Bana Ponga iitweje sasa hivi, kwa sababu nyinyi mmesema mmetengeneza Ponga
Lakini Dimo soka ndo wanasema.
Hii ni Dimoy Ponga
Jimoi Soka tayari.
Congolese.
Misoka team. So
Na kingine ni kwamba sisi tunajua siri nyingi. Oh, hawajui sisi tuko sehemu gani. Hawajui tunapushiwa na nani. Lakini mimi najua hivi wanatembea hivi, wakanunua mayai wakafanya hiki. Unaona? Mimi najua hiki waliweka kwenye mapoto hiki.
Mbona kama mnatuficha?
Unaona?
Mayai ilifanyeje tena?
Kwa hiyo mimi nikaona no, hapa tucheze tena kwenye vipaji. Kwanza niingia kwenye mambo ya nini? Ya ile ponga. Wakati kujiweka nini? Sasa hawajui. Sisi ni wadogo zetu tunawakuza, tunajua. Na ndio maana tunasema tumeenda na kila kitu. Mimi najua hiki walifanya hiki, wanafanya hivi. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaijua, wao hawatujui. Ndio maana inawapatia shida. Wao hawatujui, ila sisi tuko ndani yao na tunawajua. Ni mfano Bilombe ilikuwa inafanya kwenye kamati yenu nyinyi, wao wamo. Kwa hiyo mnavyotembea wao wanajua, lazima watawafunga. Na ndio tucheza na wala punga. Sisi tunajua ndani yao tumo na tutawafunga.
Okay. Sawa. Kama goli ngapi hivi ambazo mnaweza mkawafunga?
Hata moja inatosha.
hata moja inatosha. Lazima tu tuchukue ushindi.
Sio wamekataa mechi.
Walikataa game, walikataa.
Oh, mlikuwa mmeshaomba game? Why walikataa?
Eti hawapo sawa.
Na wakacancel mechi ya Wisconsin kisa kwamba hawaelewani. Unajua mimi nitakwambia tukiwa, unajua sisi pale timu yetu huku mbele kwao na mbele kwetu, sisi tuko baba nzuri sana.
Okay.
Yeah, tuko wazuri sana. Ila mchezaji akitoka huku kwenda huku sio shida. Unatoka Manchester City unaenda Arsenal, hakuna bifu. Hakuna bifu kabisa. Kwa sababu mimi viongozi wao wananipigia simu mpaka kwa Babondo, nini nini nini, makocha zao. Mimi nafanya kila kitu kizuri. Mara kwa kucheza mechi na timu ambayo inatoka nje, mimi ni shabiki wao. Siwezi kataa. Kwa sababu siwezi penda waaibike ndugu zangu. Nikifa leo watafika msibani kwetu, watanizika. Na sisi ndio tunapenda, na sisi tukienda twende na amani.
Okay. Okay. Poa sana bwana, nafikiri tumeongea mengi sana, lakini ningependa kumalizia kabisa muongee na watu ambayo muongee kuhusiana na game yenu ya tarehe 26. Maandalizi yakoje, lakini pia itachezeka wapi na watu wajiandae vipi?
Yeah, naweza nikawaambia washabiki wa Dimoy All Stars FC wawe kwa wingi tarehe 26 na wategemee furaha.
Okay.
Yeah. Na kuna jezi mpya ni hatari.
Na kwa kumalizia kwamba kitapigwa pale West Des Moines, uwanja wa West Des Moines pale tutapiga pale na Cedar Rapids, timu nzuri kutoka Cedar Rapids haya hapa Iowa. Tutakuwa pale na wachezaji mashairi sana, yani machachari sana.
Okay.
Kama tukiwa pale na Ire, tukiwa na Rugwamo, tutakuwa pale na Ibunga, tutakuwa pale na kina Haaland. Najua matokeo yatakuwa mazuri sana. Kuna kina Ephraim, tuko na kina
Kashindi,
Kashindi, tuko na kina David pale, tuko na kina Hamisi, tuko na kina, yani ni wengi, nikisema ni wengi kwa sababu watu watafurahi, wataenjoy, watasema hii ni game.
Hamisi.
Watacheza mpira watoto wadogo wa shule, watacheza kidogo kidogo.
Watoto wa shule.
Yeah.
Watoto 2000 ya.
Sasa 2000 hakuna hao wewe.
Kuna mchezaji anaitwa Ibra anapiga nane mzuri.
Ibra namba 10.
Okay.